Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Upande wa klabu ya Yanga tunaweza kusema kwamba wamemaliza masuala ya usajili baada ya kuwapa surprise mashabiki wa klabu yao baada ya kumtambulisha Tuisila Kisinda. Bana, tunafahamu kwamba Tuisila Kisinda alipita hapo akacheza msimu mmoja, baadaye klabu ya Berkane ikaweza kumsajili. Sasa wengi tumekuwa tukitazama kwamba je, baada ya usajili wa Tuisila Kisinda, vipi kwa upande wa kocha Nabi, atakuja na mfumo gani kwenye kikosi chake? Sasa baada ya usajili huo wa Tuisila Kisinda, kama kawaida ya Swahili Media huwa tunakwenda kutazama namna ambavyo kocha Nabi atakwenda kubadilisha kikosi chake pamoja na mfumo wake. Sasa ni rasmi, kikosi cha Yanga cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2022 2023 kitakuwa namna hii. Hebu twende tuone, alafu pia utoe maoni yako kwa kosi hili. Kuna timu kweli zitatoboa? Kwa upande wa kocha Nabi, baada ya usajili wa Tuisila Kisinda, ataendelea kuutumia mfumo wake wa 4-2-3-1, yaani 4-5-1. Lakini wakati huo kwenye eneo la golini ataendelea kuwepo Djigui Diarra. Tunafahamu ubora wake na umahiri wake, hivyo ataendelea kuwepo kikosini. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia atakuwa ni Juma Shaban, mkongomani huyu mwenye uwezo wa hali ya juu na tumeona msaada wake ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Joshua Malisa Mutambala atakuwa akitokea beki ya kushoto, moja ya beki ambaye yupo kwenye umahiri wa hali ya juu na tayari amethibitisha kwamba yeye ni beki wa aina gani. Wakati huo pia mabeki wa katikati kutakuwa na maswali pia kwa upande wa kocha Nabi, amtumie Bakari, amtumie Bangala au nani? Lakini pia namna ambavyo kikosi chake kitakuwa, Dickson Job atasimama kama beki wa nambari 4, lakini pia Yannick Bangala atasimama kama beki nambari 5. Kutokana pia na mfanano wa Yannick Bangala na Dickson Job, kutokana na namna ambavyo wanacheza, huenda tukamuona zaidi Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi kuliko wachezaji hawa Dickson Job na Yannick Bangala, ambao kuna uwezekano mkubwa wakawa wanabadilishana kwenye baadhi ya michezo. Tukaona hii mechi Bakari, tukaona mechi hii Dickson, mechi hii tukamwona Bangala na Job. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mfumo utakavyokuwa, hakuna mwenye uhakika wa moja kwa moja kuanza kwenye kikosi. Lakini pia kwenye eneo la viungo atakuwepo, yani kiungo cha chini atakuwepo Khalid Aucho. Tunafahamu ubora wa Khalid Aucho, kwa hiyo kama kawaida ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake mkubwa, huku pia akisaidiana na Faisal Salum Toto, Fei Toto. Kwa upande wa Fei Toto tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, hivyo kwa upande wa kocha Nabi ataendelea kumtumia. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji atakuwa akitumika Stephane Aziz Ki. Usajili mpya ndani ya klabu ya Yanga na tayari unaonekana kulipa kutokana na msaada wake mkubwa kwenye kikosi hicho na kutokana na namna ambavyo anacheza na ambavyo amekuwa na msaada kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kwa upande wa klabu ya Yanga. Sasa kwenye upande wa mawinga ndio sehemu ya hatari zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga. Bernard Morrison atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kushoto. Tunafahamu amefunga goli moja, ameassist pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwenye kikosi cha kwanza kama kawaida. Lakini pia Tuisila Kisinda atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kulia. Usajili mpya huu ambao umewapa surprise watu wengi. Kwa hiyo mambo yakawa namna hiyo. Wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji Fiston Kalala Mayele ataendelea kuhusika kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwa upande wa kikosi cha Yanga kitakuwa namna hiyo: Djigui Diarra nambari 1, 2 Juma Shaban, 3 Joso Malisa, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Yannick Bangala, nambari 6 Khalid Aucho, 7 Tuisila Kisinda, 8 Faisal Salum Toto, nambari 9 Fiston Kalala Mayele, nambari 10 Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 Bernard Morrison. Kwa namna ambavyo kikosi unakiona kwa upande wa kikosi hicho cha Yanga, namna ambavyo mfumo umekwenda kubadilika baada ya Tuisila Kisinda kuingia, unadhani kitaweza kufuzu ligi ya mabingwa hatua ya makundi, lakini pia kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kunyakua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.